Za uongozi hodari sio jambo la kitoto, kulinda upendo, amani, Busara kutafakari, kukabili changamoto, sio vurugu mitaani. Hey. Otatu yataka jembe mutu wa kazi, afya ilo imara sio maradhi, najibu ni Magufuli kote iwazi. Sasa tupige kura tupande ngazi, ile miaka ilopita tumejonea, barabara za pitika ai nyingi so.
Hii barabara wanaopita ni wana CCM, wana Chadema, wana CUF, hata wale ambao hawana vyama, kwa sababu maendeleo hayana chama.
Ni mtu mwenye roho safi, muwazi na mpambanaji, kwa maana kwamba anaamini kwamba hamna cha bure, yeye hapendi kupewa bure, kila kitu anapenda akifanyie kazi.
Yule consultant akawa anafanya kazi za ovyo ovyo, alifikiri hapa amekuja kuchukua hela tu. Tulimfukuza.
Ukali wake ni katika kupenda kazi ifanywe kwa kasi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye jambo lake analoliamini analisimamia mpaka litimie.
Wangapi watanipa kura? Mea, mea.
Ni mtu anaonekana kwamba kweli ametumwa na Mungu. Yaani ni mtu, ni zawadi pekee, ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Mtoto huyo nilimpokea kutoka kwa baba yake, tena baba yake ndiye alimleta naona. Baba yake alikuwa anaitwa Joseph. Ni mimi mwalimu wake wa kwanza kumfundisha kusoma na kuandika. Nakumbuka siku moja nilikuwa nikifundisha hizi nani irabu hizi A E I O tunaziita irabu. Sasa ikawa kuna nani herufi mambatano, yani hazina sauti. Kwa mfano N G, bila kuweka nani yoyote ile ya silabi huwezi ukaitamka mpaka tuweke visemesho. Basi nikaweka A inakuwa nga, nikaweka E inakuwa nge. Basi sasa nikaona naamsha mkono, sema mwalimu, sasa hizi herufi hizi tunaweza tukaziita vibubu. Nikaona kwa mtoto huyu ana akili kweli kweli, ni herufi bubu, na mimi alinifundisha nikaona kwamba ni herufi bubu kweli, na hakuwa mvivu darasani. Utii, alikuwa mtii. Mwezi mmoja tu alijua kusoma na kuandika, mmoja, na kalikuwa ni katoto kana kujitegemea, alikuwa haogopi kusema, anakuambia, unaona kwamba huyu sema hivi.
Are serema, are serema, are serema.
Alikuwa ni mtu ambaye wakati wote mnapotoka nyumbani kuja shuleni hakupenda kabisa mwende mnatembea. Hiyo mimi ilinichosha sana, kwa sababu muda wote alipenda mwende mnakimbia kutoka nyumbani kuja shuleni.
Alikuwa achelewi. Asubuhi tukikutana ni mchaka mchaka mpaka shuleni. Ile saa 1 kengele inagongwa, tuko mstarini. Alikuwa achelewi. Hilo nalikumbuka kabisa kabisa. Ila alikuwa anatuelekeza wengine, alikuwa mwelekezaji.
Na hata shuleni jamii nzima, hasa walimu walimtegemea sana, na ndio maana Dr. John Pombe Magufuli alikuwa kiongozi wa bendi, hata darasani alikuwa ni kilande.
John wakati tunasoma shule tangu tukiwa chekechea mpaka darasa la 7 hakuwa mchoyo, kwa sababu hata tulipokuwa tunatoka shuleni akipata mua lazima mtagawana wote njiani. Si mimi tu, wote wanafunzi mnaokuwa njia moja, tagawana, atawagawanyisha, atawaganyisha wote, basi mnakwenda mnakula.
Hakuna aibu ya kukiri pale jambo jema linapofanyika. Ujenzi wa barabara ya Kwasadala, Mula, Machame ni jambo jema.
Darasani Dr. John Pombe Magufuli alikuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu alikuwa na nafasi nzuri ambazo aliweza kuwa anazishika akiwa darasani. Hakuweza kuchukua.
Nafasi ya zaidi ya mtu wa sita.
Hata tulipomaliza darasa la saba, tulipofanya mahafali yetu, nakumbuka mwalimu mmoja ambaye ni mwalimu mkuu wa wakati huo alituambia kuwa nyote mlioko hapa mnaweza mkafurahia siku ya leo, lakini zaidi wanaweza kufurahia siku hii ni wawili tu, kwa sababu yeye wakati tunamaliza shule, siku tulipofanya mahafali, yeye tayari majibu yake ya kwenda seminari alikuwa ameshatoka pamoja na kijana mmoja.
Wakati nikiwa hapa form 1 ninakumbuka kabisa wakati siku moja tunafundishwa kipindi cha chemistry, niliuliza swali moja, na hili nataka nizungumze kwa uwazi tu. Nilikuwa nauliza jiwe fulani hivi, nikauliza what is my name of this stone? Hilo ndio lilikuwa swali langu la kwanza kwenye chemistry.
Tangu mwanzo alikuwa ni mtu wa watu, mcheshi, mpenda michezo, mpenda utani. Kwa hiyo alikuwa ni mtu karibu na watu sana, ndio maana tunakumbuka hata yale matendo madogo ya tangu mwanzo tukiwa wadogo.
Alikuwa ni mtu ambaye kweli anatimiza kazi anazopewa tangu enzi zile akiwa mwanafunzi, kwa sababu ni huruka yake ya kusema ukweli na kutenda na kuwajibika kweli inavyopasa.
Hata ukifuatilia kwenye ofisi ya mkuu wa shule utaona kwamba maendeleo yake yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo shule ilimjenga vizuri tangu mwanzo.
Mheshimiwa Magufuli alijiunga katika shule hii tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1977 akitokea Katoke Junior Seminary, na alisajiliwa hapa kwa kidato cha tatu.
Kijana huyo alikuwa na bidii sana, yaani alikuwa sharp sana. Alafu wakati mnawapa vifaa alikuwa mwepesi kumaliza experiment subani. Alafu hata vitu kuvunja vunja alikuwa havunji, maana ukivunja vitu humu unalipa. Alafu alikuwa msafi, akimaliza kufanya experiment meza anapangusa na vifaa anapangusa.
Wakati akija katika likizo zake akitoka shuleni, aliweza kushiriki kuchunga ng'ombe na aliweza kushiriki kuuza pia maziwa, japokuwa alikuwa ni kijana mkubwa, anatoa maziwa Rubambangwe analeta Chato.
Kwenye takwimu tulizo nazo, nchi hii ina ng'ombe milioni 18.8, ina mbuzi milioni 13.6, ina kondoo milioni 3.6, ina nguruwe milioni 1.4, ina mbwa milioni 4, ina kuku zaidi ya milioni 53.
Alikuja kufanya kazi kiwandani. Hapo kiwandani alikuwa akifanya kazi hizi za vibarua hivi, lakini wakati huo japo alikuwa bado kijana na alikuwa na bado yuko shuleni, lakini nilicho noti kwake ilikuwa ni ule usimamizi wake, ulikuwa usimamizi mzuri kweli. Maana ukimpa kazi kufanya anasimamia kweli vizuri, sio kwa mchezo mchezo.
Kwa hiyo Watanzania, ninafahamu kiu yenu ya kutaka mabadiliko, kwamba hamtaki wizi, hamtaki ubadhirifu wa mali za umma. Nimejiandaa kwa hilo kama mtanichagua.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliajiriwa katika shule ya sekondari Sengerema tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1982.
Magufuli amekuja amenikuta pale kama kijana sana, very handsome, very brown handsome. Alipokuwa anafundisha wanafunzi walimuelewa. Akiwa zamu bwana alikuwa serious. Akasema mnataka kunichezea kwa sababu ninafanana ninyi, ni kijana kama ninyi, sitaki mchezo kwenye kazi. Hiyo nakumbuka vizuri sana. Kadogo, very handsome yake kabisa. Sasa hakuna mchezo.
Akiwa na vipindi, yani hataki disturbance ya aina yoyote. Yeye ni maabara, atatoka mle hata anawachukua wanafunzi hata saa 8 ile labda extra nani duties zile, atatoka nao saa 12.
Wote wala aliotufundisha katika mkondo wetu tumefaulu kwenda chuo kikuu Amani High School, tulikuwa 34, lakini waliobaki ni wawili tu. Kwa hiyo alitujengea msingi mzuri sana.
Akiwa zamu, kwa kweli mtaona zamu hiyo ni hot kwa Magufuli. Wanafunzi sasa pale hawazembei, shule itabadilika kwa usafi, nidhamu, punctuality, Alikuwa hataki uzembe hata kidogo, mpaka tunamshangaa, tunasema sasa zamu ya, tulikuwa tunapenda John Joseph, tunasema sasa zamu ya John Joseph, aha, muwe macho sasa.
Tumeajiri wasomi wenye digrii bado mnachukua rushwa. Hili sifichi, nafahamu mizani mingi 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 mingi, sio huu tu. Mkibishi mimi nikisimama hapa nitashika gari litakalokuwa limezidisha. Tubishi nikae? Hapana eh? Haya. Kwa hiyo message sent.
Alikuwa anapenda sana wanafunzi wake. Alikuwa hataki ulaze kazi yake, lakini alikuwa hataki ukose. Alikuwa hatumii nguvu tu, lakini na ushauri na kukanseli kwamba bwana, hapa nataka uende hivi, anakuelekeza kama rafiki.